Asasi zisizokuwa za kiserikali Mombasa zimeitaka serikali kuimarisha sekta ya uchumi wa majini kwa manufaa ya wananchi hasa wa pwani. Wakiongea mjini Mombasa, wadai wa mashirika hayo wakiwemo Haki Afrika na Huria wameitaka serikali kumaliza mradi wa Liwatoni Tuna Hub ili kuwezesha uwepo wa nafasi za ajira kwa wakazi wa pwani pamoja na kupitisha kanuni zitakazoboresha sekta hiyo. Mwanahabari wetu ukanda wa pwani Fatma Bugu anaarifu.
Asasi hizo zisizokuwa za kiserikali zinadai kwamba kwa muda sasa wakazi wa pwani wametengwa katika kufaidi manufaa ya miradi inayofanyika pwani kuhusiana na uchumi wa majini. Sasa wanataka mradi wa Liwatoni Tuna Hub uliopania kutoa nafasi za ajira zaidi ya 2,000 kufanikishwa.
There is no blue economy without the full engagement and participation of the indigenous communities at the coast of Kenya.
When is Liwatoni Tuna Hub going to be completed and opened to employ our young people? 2,000 jobs are at stake at the moment, and there's a clear opportunity for us to employ our young people.
Wavuvi wengi wameshindwa kuvua katika bahari kubwa kutokana na ukosefu wa nyavu na vifaa pevu kufuatia kanuni zilizopitishwa ambazo zinadaiwa kumkandamiza mvuvi.
How Kenya government could propose measures at IOTC aimed at hurting Kenyans and advantaging other countries in the Indian Ocean. Who was involved in this scheme and why? In this case, therefore, of deliberate sabotage of marine fisheries, which is an economic mainstay of millions of coastal people, what measures is the government taking to address this situation?
Aidha, asasi hizo zikiwemo Haki Afrika na Huria zimeitaka serikali kupitia idara husika kupitisha sheria zitakazomfaa mwananchi wa kawaida.
Sheria ya fisheries na marine ilipitishwa, lakini kuna regulations ambazo zitanufaisha mpwani wa kawaida iwapo zitapitishwa. Kwa nini regulations hizi mpaka kufikia sasa hazijaweza kukua operationalized na hazijaweza kupitishwa kufikia sasa? Hiyo ni demand ambayo tunaweka.
Particularly the county governments, we are telling them, if they do not involve the communities, we will actively engage the citizens to reject any processes by the county governments at the coast.
Wameshinikiza serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuhusisha vitengo mbalimbali vinavyohusiana na uchumi wa majini katika kupanga sera madhubuti.
Kwa hivyo tunaomba na tuna demand kwamba lazima wapwani wahusishwe kikamilifu. Hii mambo ya kufanya mikutano kwenye maboardroom wapi wapi kusema vitu zimefanyika na wapwani wenyewe hawanufaiki katika hizi processes, hilo tumekataa.
Tuhakikishe zile resources ambazo ziko, ambazo zinaweza kusaidia zile activities kufanyika kama hizo beach landing site, tuhakikishe kwamba ziko. Zile ambazo zimegrabiwa zirudishwe kwa jamii, kwa sababu hiyo ni chanzo cha kwamba hata tukiwa na wavuvi kama hawana mahali pa kufanyia kazi itakuwa ni changamoto.
Pwani ina rasilimali nyingi za bahari ambazo zinafaa kutumika kwa manufaa ya wenyeji kwa njia endelevu na ambayo itatoa fursa bora za kiuchumi. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.